Systems are offline.
Mwangaza FM 102.8. Tunakuletea vipindi bomba na habari za kuaminika. Kituo cha udhibiti wa magonjwa na maambukizi kimeanza kuifanyia kazi chanjo ya virusi vya ukimwi. Tunaangaza pembe zote na kumulika kona zote. Pata mijadala moto moto na mafunzo kamili hapo kwenye 102.8.
Leo katika kipindi chetu alasiri tutaangazia masuala ya virusi vya ukimwi katika vyuo vikuu humu nchini.
Mwangaza FM ukiwa nami DJ Ariko, Onesmus Mutiso, Daisy Wamalwa na Rispanya Boke. Kwa habari zaidi na burudani, tembelea tovuti yetu www.mwangazafm.co.ke. Mwangaza FM, tunaangaza pembe zote.
9 women in Kenya die every day. One is too many. 9, not acceptable.
As of today, 7 February 2020. On 31st December 2019, China reported to the World Health Organization of an outbreak of the new coronavirus designated as 2019 nCoV in Wuhan City, Hubei Province.
Kutoka pembe zote nchini Kenya na rubaa za kimataifa, hii ni taarifa ya Mwangaza. Hujambo na karibu katika habari zetu za saa 7 mchana. Hii ni Mwangaza FM 102.8. Jina langu ni Outa Aristariko. Kituo cha udhibiti wa magonjwa na maambukizi kimeanza kuifanyia kazi chanjo ya virusi vya ukimwi ambayo itasaidia kumaliza maambukizi mapya ya HIV nchini Kenya. Chanjo hiyo kwa jina HPTN 081 ni kinga inayohusisha protini ya damu inayoweza kupigana dhidi ya virusi vya HIV. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya miaka 40 ya kituo hicho cha ushirikiano na Kenya mjini Kisumu siku ya Ijumaa, mkurugenzi mkuu wa kituo hicho nchini Kenya Mark Bultari alisema kwamba utafiti utahakikisha kuwa chanjo hiyo inaweza kusambazwa hadi maeneo mengine. Baadhi ya ufanisi huo ni pamoja na chanjo ya malaria inayozinduliwa hivi karibuni ambayo imeifanya Kenya na mataifa mengine ya Afrika kufaidika. Chanjo hiyo yenye uwezo wa kuwalinda watu duniani kutokana na virusi ilionyesha matumaini. Tiba hiyo inalenga kutoa kinga dhidi ya virusi kadhaa iliyotoa kinga ya HIV katika majaribio yaliyofanyiwa watu 339 kulingana na utafiti mmoja uliochapishwa katika jarida la Lancet. Pia iliwalinda tumbili dhidi ya virusi vinavyofanana na HIV. Majaribio zaidi tayari yamefanywa kubaini iwapo kinga ilitolewa inaweza kuwalinda watu dhidi ya maambukizi ya HIV. Takriban watu milioni 37 duniani wanaishi na virusi vya HIV au AIDS na kuna takriban visa vipya milioni 101.8 kila mwaka. Lakini licha ya kupiga vita dhidi ya HIV, tiba yake na chanjo bado haijapatikana. Dawa kwa jina la PrEP ni nzuri katika kuzuia maambukizi ya HIV, lakini ikilinganishwa na chanjo inafaa kutumiwa mara kwa mara, hata kila siku, ili kuzuia virusi hivyo kuzaana. Uvumbuzi wa chanjo yake umekuwa changamoto kubwa na wanasayansi kwa sababu kuna aina nyingi za virusi vyake vinavyopatikana katika maeneo kadhaa duniani. Lakini kwa chanjo hii, wanasayansi wanaweza kutengeneza vipande vya tiba vinavyoendana na aina tofauti za virusi vya HIV. Matumaini ni kwamba inaweza kutoa kinga bora dhidi ya aina tofauti za virusi vya HIV vinavyopatikana katika maeneo mbalimbali duniani. Mwisho wa habari zetu awamu ya saa 7 mchana. Jina langu ni Outa Aristariko. Ungana naye Onesmus Mutiso katika mahojiano kamili.
Shukrani mwenzangu Aristariko Outa kutoka upande wa pili wa studio zetu. Unaisikiliza ni Mwangaza FM mita bendi 102.9.